Habari gani mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali, lakini leo tuko tofauti kidogo. Tumekuja V3 Aviation na tumekutana na mwenyekiti ama chairman Mheshimiwa Yusuph Kazi, kijana mfanyabiashara huyu. Na hii ni kwa nini siku ya jana umesikia kwamba Diamond amenunua helicopter na ilikuwa ni habari kubwa sana, lakini sisi tukasema tutafute wadau ambao wako nchini Tanzania na wamekuwa wakifanya biashara hii kwa ukubwa zaidi na kwa muda mrefu zaidi. Tuzungumze nao mawili matatu kuhusiana na hii huduma ambao wanayo wao za biashara, lakini ni vitu vya namna gani ambavyo kwa Watanzania nadhani ni vigeni sana. Helicopter tunaziona kwenye labda kwenye TV kwenye nini, lakini kumiliki kama mtu binafsi imekuwa ni tofauti sana, lakini nyie mmekuwa mkifanya biashara hii kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Yusuph Kazi, habari yako?
Salama, salama kabisa.
Asante sana. Labda nyie kuna nani kwanza tuwatambue?
Sisi tunaitwa V3 Group of Company. Tunazo kampuni tatu ambazo zimeinvest nchini Tanzania. Kampuni ya kwanza inaitwa V3 Minerals, lakini kampuni ya pili inaitwa V3 Aviation na kampuni ya tatu inaitwa V3 Leisure. Yes.
Okay. Na hii kwenye hii V3 Aviation ndo mnajihusisha sana na masuala haya ya hospitality industry tunaweza kusema hivi.
Yeah, V3 Aviation inahusika masuala hasa ya ndege, lakini V3 hiyo nyingine inaitwa V3 Leisure yenyewe inahusika na swala la maji kama unavyoona kuna boats hizi na nini, kwa hiyo wanakuwa kuna wanafanya burudani hasa za water sports.
Na okay.
Yeah.
Okay. Nirudi kwenye hii V3 Aviation ambayo imejihusisha sana na masuala ya helicopter kukodisha, lakini pia labda mmeanza lini hii kazi?
Yeah, kwa biashara ya V3 Aviation imeanza rasmi mwezi Desemba mwaka jana. Ya baada ya Royal Tour ya mama ya, na sisi tukaona tusirudi nyuma, tuweze kufungua kampuni ambayo inaweza kusaidiana na huduma hizo mama anazotangaza utalii. Yes, na pamoja na miradi ya mikakati ambayo tunayo Tanzania. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, kupromote utalii, lakini vile vile kuna miradi mikubwa ya kitaifa ipo. Lakini vile vile kuna swala la usalama, maana kwamba kuna wagonjwa, kuna nini, kwa hiyo kuna medical evacuation ambazo kuna helicopters zitakuja kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Yeah.
Okay. Na awali nilisikia kwamba mlianza miaka 7 iliyopita.
Yeah, miaka 7 iliyopita tulikuwa tuna helicopter moja Mwanza, yeah, lakini haikuwa sana kwenye biashara, tulikuwa tuna kwa ajili ya matumizi yetu tu wenyewe. Ya baadaye tukaachana na hiyo biashara ya hiyo, lakini sasa baada ya tangazo la mama la kufungua utalii na nini, tukaona ni fursa nzuri sana na miradi iliyopo ili na sisi tuingie tena kwenye tasnia hii ya aviation.
Okay. So far mna huduma mnaionaje sasa kwa ndani ya mwaka huu mmoja toka mama afungue milango?
Huduma ziko vizuri kwa sababu watu wengi wanahitaji huduma za helicopter. Yes, kuna watalii hasa wa ndani wana shughuli zao. Yes, kwa sababu huduma hii ilichelewa sana kuingia Tanzania. Ukienda majiji mengine unakuta ipo. Ukitaka kuangalia jiji la hilo utatembezwa na helicopter. Ukitaka kutembezwa kwa tours ya magari utatembezwa. Kwa hiyo ni huduma ambayo haikuwa haipo, lakini tumeintroduce na watu sasa wameanza kujua kwamba okay, kumbe Dar es Salaam ukifika unapata huduma hiyo. Lakini sisi tuna visiwa vya Zanzibar, na Zanzibar ina visiwa vidogo vidogo vingi ambavyo wana uchumi wa blue kule. Watu wanataka kwenda kuinvest kwenye vile visiwa na wanakuja kwa ajili ya kutafuta usafiri kwa ajili ya kwenda kuangalia vile visiwa na nini. Kwa hiyo kibiashara tunaenda vizuri mpaka hapo baada ya hiyo Royal Tour ya mama. Yeah. Lakini vile vile kuna miradi ya mikakati ambayo hili hasa ndio tunaweza kuongelea. Kwa mfano tuna bomba la mafuta ile kutoka Uganda mpaka Tanga. Kimsingi ile bomba linapita porini. Kuna baadhi ya huduma unahitaji uende na helicopter kufanya haraka. Kuna baadhi ya vifaa unaweza kuhamisha kwa helicopter. Kwa hiyo itarahisisha shughuli hizi kule wakati wakiendelea na ujenzi wa bomba lile. Lakini mtu anaweza akaumia kule au akataka huduma ya haraka. Kwa hiyo kwenda kumtafuta kwenye mapori kule kwa kufuata ambulance au nini inamchukua muda. Lakini ukiwa na helicopter inaweza kufika kwa haraka na ikamchukua ikarudi kwenye akapata huduma. Kwa hiyo wewe utakuwa umeokoa maisha Ya watu. Yeah.
Okay. Nyi mna experience kubwa sana kuhusiana na masuala ya helicopter na hivi karibuni Diamond kama jana nilivyosema imesikika hivyo amenunua, ametangaza hivyo amenunua. Labda hichi ni chombo cha namna gani? Labda unaweza kukielezea wewe katika namna ya kukioperate.
Helicopter ni chombo ambacho ni cha muhimu sana, na hasa kwenye shughuli kama za Diamond, kwa sababu ukiangalia Diamond ni msanii mkubwa sana barani Afrika kwa sasa. Ukiangalia, tuongelee Tanzania tena, tunaongelea barani Afrika. Kwa hiyo yeye kununua helicopter ni wakati wote mzuri, kwa sababu kuna maonyesho atakuwa anataka kwenda, atatumia helicopter, atafika kwa haraka, lakini vile vile kwa muda. Na kama alivyoona mfano Kenya juzi, alitoka na private jet from South Africa akaja Kenya pale akachukua helicopter tena akampeleka uwanjani. Sasa huyu ndio Diamond mwenyewe, na anajaribu kuonyesha sasa uwezo wake sasa kwa saa hizi kwamba ni uko hivyo. Yeah.
Huenda labda amevutiwa na hiyo huduma baada ya mara kadhaa tumekuwa tukimwona akitumia pia hii.
Yani sahihi nafikiri alikuwa anatimiza ndoto zake za kutaka kumiliki helicopter. Yes, na nafikiria kwamba kuna mambo mengi yanaongelea kwenye mtandao, wengine wanasema hajanunua, wengine anakodisha, wengine nini, lakini nikuthibitishie tu kwamba Diamond amenunua helicopter na amenunua jet zote mbili, yeah. Lakini kwa sababu mimi sio mzungumzaji sana mambo ya Diamond, yes, yeah, nafikiri ukimpata meneja wake anaweza kuongelea sana, lakini kwa sasa hivyo alivyoelezea mwenyewe kwamba amenunua ni hakika, nathibitisha, na kampuni hii imemsaidia sana kwenye shughuli za kwenda kununua, na mpaka sasa kuna expert wetu huko kule wanajaribu kuangalia uwezekano wa vyombo, kuna process za mwisho za taratibu za kiserikali za kisheria na nini kuweza kuzileta sasa nchini, sababu vile vile vyombo vina taratibu zake za kuingiza. Yeah, kwa hiyo kuna faida zake ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria, ya hizo kwamba faida ya uendeshaji.
Okay. Na ni maendeleo kwa tasnia labda ya mziki kuwa na mtu ambaye anaweza akanunua hichi chombo kutokana na mziki. Bei zake lakini ni kawaida kawaida ama ni ndefu zaidi? Wastani unakuwaje?
Yeah, kwa sababu tuna non disclosure, ndio maana akasema that's why kwamba kuna vitu vingine utabidi muongelee salama kama
Yeah, nasema tu ile kwamba kwa mfano labda nataka ninunue iPhone labda iPhone 13, budget ni milioni kuanzia milioni 3 kwenda mbele. Hatutaki tujue hiyo, lakini most inakuwaje?
inategemeana na aina ya chopa unayohitaji, yeah, lakini sio gharama kubwa, lakini sio rahisi kivyo. Yes, kama ni kitu ambacho akinunua ni mashine unachukua fedha nyingi, lakini na uhakika wa safari na shughuli zako na inaweza kufanya muda mrefu. Ndio maana aviation zenyewe zinavyokuwa. Yes, lakini yeye amenunua shilingi ngapi siwezi kusema amenunua shilingi ngapi, na hiyo liko nje sana na uwezo wetu.
Lakini range inakuwaje?
Yeah.
Range ya kawaida kwa kupata hata kawaida
Inategemeana kwa sababu kuna chopo unaweza kupata dollar Milioni 3, milioni 4, inategemeana.
dollar Milioni 3.
Yeah, unaweza ukapata chopa ya dollar Milioni 2, inategemea na aina ya chopa unataka, matumizi yake, ukubwa wake na kila kitu yani. Yeah, kwa hiyo
Very expensive.
Yani vitu vya gharama kweli. Kwa hiyo ukiona mwanamuziki amefikia hatua hiyo, basi ujue tumekuza sana mwanamuziki huyo, na anapaswa kwa Watanzania kujivunia hicho kitu chao kwamba kitu cha Tanzania, na hizo kama itafika hapa zitapata registration ya Tanzania. Kwa hiyo vile vile atazidi kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo nafikiria tu kwamba Wasafi watatupa ratiba nzuri ya hizo ndege kuja kufika, ni baada ya taratibu kukamilika, basi na watu wataona sasa kwa macho, badala ya kwenda kutaka mitandao ya sio nini, yes, ya wengine wanadhihaki ya, lakini ni kitu ambacho amefanya kikubwa sana, amefanya kitu kikubwa na kizuri, na taifa hili linahitaji sasa hapo.
Ya mtandaoni na nini kuzungumza mtu anadhihaki. Yeah.
Kwa sababu anakuja, kuna vitu vingine ambavyo hata sisi wenyewe kama waendeshaji hatuna hizo helicopter ichukua. Yes, ni nzuri ambayo inaweza kufanya kazi vizuri. Yeah.
Umezungumzia kwamba ni kubwa, labda uwezo wa kusafiri, maana helicopter ni tofauti na ndege za kawaida.
Yes, long range. Kwa mfano ukubwa tunasema uwezo wa kubeba mafuta. Sababu mimi naweza kutoka makaweka mafuta Morogoro au Dodoma, yeye kinaweza akasema naenda Mwanza, akaenda straight bila kutua, bila mafuta. Lakini anaweza kuruka usiku na mchana kwa sababu nakwambia ni twin.
Kwamba ina engine mbili. Maana twin, maana ina engine mbili, kwamba anaweza kufanya anachotaka, ingawa sheria nazo zinataka kuruka usiku, kisha yeye nao watakuwa na mambo yao, lakini uwezo wa chombo upo. Uwezo wa chombo unaweza kufanya hicho. Kwa hiyo ni swala tu la kukubaliana na mamlaka husika ya Tanzania ya mambo ya anga, basi anaweza kutumia namna hiyo.
Na hivi mkitaka kuruka hapa na maana mpaka mamlaka ijue.
Ni lazima mamlaka ijue, kwa sababu ndio inaturegulate kuanzia kuomba vibali vya kuruka, kila kitu ya lazima ufahamu. Sasa nje ya hapo unaweza kuwa unafanya vitu vingine ambavyo kinyume na taratibu, kwa sababu lazima utaomba kibali kwamba naruka unakwenda wapi, ukiambiwa na okay fine, ruka umbali huu kwenye juu hapa nenda, lakini usha file inaitwa flight plan kwamba naruka labda kwenda Morogoro, unaruka kwenda Tanga, unaruka kwenda hivi, na taratibu zingine zote zinafuatwa. Yeah.
Kwa hiyo hakuna ile dharura kwamba imetokea nataka niruke sasa nitoke tu na chombo changu kama unatumia gari ya kawaida.
Hapana, huwezi kutoka. Lazima useme unaenda wapi. Yeah.
Okay. So far nyie kwa muda mliokuwepo na namna mnavyokodisha hivi vyombo, ni shilingi ngapi mtu anaweza akaja kama akaonyesha plani yake ya kuruka labda hapa Dar es Salaam, atakaenda labda Morogoro, atakaenda wapi? Gharama zenu
Mara nyingi chopa inalipwa kwa masaa. Yes, kwamba inafanya kazi muda gani, masaa mangapi, na hata sisi zinazokodishwa huwa unapewa masaa labda masaa 20 kwa mwezi. Lazima umeruka masaa 20. Kwa hiyo anakuletea chopa, anamwambia 20 hours lazima uzilipie. Kwa hiyo mara nyingi chopa inaenda kwa saa. Sasa unaweza kuwa unataka nusu saa, kama unaenda Zanzibar nusu saa, ukalipia nusu saa ikakupeleka ikarudi. Kuna mwingine anataka okay, mimi nataka chopa lakini nataka ninakutumia saa moja. Kwa hiyo bei zinategemeana na muda gani unatumia. Lakini uliona tumeintroduce hizi site tour, maana tukasema labda kwa dola 300 mtu anaweza kuruka na muda katika dakika 15 mpaka 20, watu wanne mpaka watano, tegemea na aina ya ndege. Basi wakaangalia nao mji ukoje na nini na nini, basi watalii hata wa ndani wakapata kuweza kutalii. Lakini vile vile kama nilivyosema, wageni kutoka nje nao wanakuja, wanahitaji kwenda Zanzibar na moja, kwenda wapi, kwenda kwenye mikutano yao ya haraka Dodoma hapa. Kwa hiyo zinafanya kazi. Yes.
Na ulizungumzia hapa issue pia ya jeti, pia mna experience pia na masuala ya ndege kabisa.
Yes, aviation. Yeah, tunaposema wataalamu wetu wako huko na wenyewe wakishughulikia mambo hayo ya documentation na kila kitu, lakini ninaweza kusema kwamba Diamond amenunua na jet. So aliposema hiyo tu amenunua na jet kwa ambayo kwa sababu alishatangaza, tunasema tunathibitisha tu sisi kwamba amenunua.
Nyinyi ndio mnasimamia.
Yes, yeah, kwamba tunasimamia, na kama nilivyosema awali kwamba ukifika Wasafi watatupa hiyo plan yao kwamba lini wanataka ifike na nini. Baada ya taratibu zote za kiserikali kukamilika, basi mtaona kitu kimeingia hapa.
Kwenye ndege ni sawa na hii ulizungumzia kwenye helicopter, taratibu zake
Taratibu ni zile zile. Taratibu ni zile zile, kasoro hii inaweza kuwa na viwanja vingine vidogo vidogo. Ndio maana naona sasa kama hivyo wanavyosema Diamond, ile salamu za kile Kenya alikuwa anaruka na jet afu kwa helicopter. Sasa yeye ni salamu alikuwa anatoa kwa watu wake. Kwa maana kwamba anaweza kwenda na jet, kuna viwanja ambavyo hawezi kufika na jet. Kwa hiyo anaweza jet kampeleka afu akimtoa pale kwenda sehemu nyingine ambayo hamna kiwanja tu jet inaweza kuruka, ikawa helicopter iko standby. Kwa hiyo ikamchukua ikampeleka. Akamaliza shughuli zake, ikachukuliwa akamrudisha kwenye jet akaondoka. Kwa hiyo inategemea, kwa hiyo anatengeneza hiyo coverage yote kwamba asije akakwama kwenda sehemu kwa maana kwamba hakuna uwanja, hakuna nini. Yeah.
Na tunaweza kuwa kuna hizi viwanja vidogo hivi helipad mnaitwa. Nyumbani kwako unaweza kuwa nacho.
Yes, nyumbani kwako unaweza kuwa nacho. Mradi tu ufanye taratibu, maana kuna sheria za helipad. Lazima ujenge kwenye standard ambayo inatakiwa, michoro ipitishwe, upeleke kwa TIA, waje wakague, waseme okay fine, hichi kinaweza kutua ndege. Basi wanakusajili. Kwa hiyo unajua kwamba okay fine, ni sehemu fulani kuna kiwanja kidogo cha ndege. Yes.
Okay. Labda nyie kwa mara ya kwanza kabisa alivyokuja na wazo mlihisi na akasema yuko serious kweli, ama kwa sababu ya shauku yake mliona kama huyu jamaa yuko serious?
Sisi tumefanya maongezi muda mrefu na Diamond. Kwa hiyo tunajua alikuwa serious. Tunajua alikuwa serious na ilikuwa ni swala la wakati kufika. Na aina ya ndege aliyokuwa anaitaka labda ilikuwa haijafika, lakini sasa amefikia hatua amepata inayoitaka. Kwa hiyo
Kuna wengi wanasema ndege itakuwa labda ni used na nini hivi, tofauti kati ya ndege used mtu anaweza kununua labda ni mpya, tofauti zake ikoje na kwenye ubora pia? Kwa sababu tunaona kuna ndege zile zina miaka zaidi ya 20 lakini bado zinafanya kazi vizuri. Hata mataifa tunaona kama hata Tanzania tulikuwa tuna ndege ya muda mrefu na bado inafanya kazi vizuri. Tofauti ukoje hapa?
Hayo ni maneno tu ya watu. Kwa mfano una ndege hii hapa. Ndege zinakwenda kwa hata kama hujaruka. Si ndio? Zina masaa yake, lazima ufanye kitu fulani. Yani sio kama gari kwamba umesimama pale basi utaiacha hapo, siku ukitaka kuwasha utawasha itaenda. Kwa hiyo ndege zina masaa ya kufanyia service, kitu ambacho kinaangaliwa na watu kila dakika kwa sababu ni hatari. Kwa hiyo wakikwambia labda kila baada ya masaa labda 3000 unatakiwa ufanye service hii, huo umeruka huo hujaruka, masaa yakifika lazima ukafanye service. Kwa mfano sasa unaona hii leo hapa ina exit kama leo kesho kwenda Malawi kwa sababu ya service, lakini unaona imetulia, haijafanya kazi na muda kidogo, lakini inakwenda lazima kama masaa yake ya kufanya service hiyo lazima inaenda kufanywa service. Kwa hiyo ndege ni kitu ambacho kinaangaliwa sana kwamba hakuna ubabaishaji kwamba hiki hii sio kuwaje, aidha iwe mpya iwe sio mpya, masaa yakifika ni masaa yale yale na shughuli zile zile na zinafanya kazi kama zile zile.
Okay.
Yeah.
Na kuna kwamba hii ni ya zamani bei yake itakuwa ni ndogo sana, hii ni mpya itakuwa bei yake kubwa sana.
Inategemeana na aina ya ndege unataka, sababu hujawahi kuona gari la zamani linauza bei kubwa.
Zipo hizo.
Ya zamani kabisa, lakini ukiuliza bei inashinda hizo gari mpya. Kwa hiyo unategemea na aina ya ndege na ni unataka ndege gani. Yeah, kwa hiyo hilo ni masuala ya kawaida kwenye aviation. Yeah.
Okay, mitandao wanakuwa wanazungumza mengi sana. Ya zamani itakuwa nini, hata mimi naweza nikanunua tu na nini.
Huyu anaweza kununua sawa, kajaribu, lakini si swala dogo. Yeah, sio swala dogo, lakini anaweza kujaribu kununua, lakini so far tumsifu sana Diamond na Wasafi Limited kwa kufikia maamuzi hayo. Sio maamuzi madogo. Sio maamuzi madogo ya, na mpaka amefikia hatua kutangazia amenunua, ujue ni vitu ambavyo viko serious na nini. Kwa hiyo tusubiri tu muda ukifika, Wasafi watakuja wenyewe, na tukipata na sisi kadi ya kukaribia kwenye sherehe hizo, na wewe mwenyewe ukipata, tutashukuru Mungu, utaenda kuja uone, na mambo mengine mengi utakuwa unaweza kuwauliza kupitia Wasafi, kwa sababu tuna non disclosure ambayo tumesaini, ambayo hatuwezi kuingia huyu, yes, in detail, kwa sababu tayari yule ni msanii mkubwa na shughuli zake na watu wake wa kuongelea, ila tu tumeongea tu juu juu kwa sababu tumeomba tushirikishwe kwenye shughuli hii kwa sababu tunaifahamu toka mchakato unaanza mpaka so mnapofikia mpaka sasa. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo viko 100%. Yeah.
Na okay, nilikuwa nakuuliza kwamba jet kama jet ndege zile ni nadra sana kwa Tanzania kusikia fulani amenunua ndege, ndio amenunua ndege. Hata Mo aliwahi kuzungumza ana uwezo wa kununua ndege, sio nasema kauli kama iliwahi kutokaga hivyo, sio just hivyo akasema hawezi kununua ndege sio na nini, lakini watu wakawa wanatamani atokee Mtanzania anunue ndege, lakini ndege watu wakawa wanasema kwa mtu binafsi kununua ndege ni shida sana. Una mtazamo gani kuhusiana na wewe unajua masuala haya?
Yeah, ndege kwanza ndo kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba wako watu wengi wana ndege hizi fixed wing ambazo zinafanya shughuli na kuna private ndege ziko wanafanya, lakini kuwa tu na ndege Diamond kuna vitu vingine ambavyo anafanya, anaweza akatumia yeye au akaamua kusema sasa nina toa kwa watu wengine kutumia kama private. Kwa hiyo kuna makampuni mengi yanahitaji private ndege, kwamba wana mikutano Dodoma, wanataka kukimbia saa moja wafanye mikutano, baada ya masaa mawili warudi Dar es Salaam na kazi kama hiyo. Lakini vile vile kuna private jets ambazo ziko, mfano tuna mgonjwa tunataka kumpeleka South Africa, tunabidi tutafute jet kutoka Nairobi, tutafute jet kutoka South Africa ije imchukue mgonjwa irudishe naye wapi? South Africa. Sasa kwa kuwa na jet tu hiyo hapo inaweza kusaidia Watanzania ambao wanahitaji huduma hizo, kwamba mtu anataka kufa na jet iko pale ambayo inaweza, hiyo jet ambayo anataka kuchukua inaweza kufanya hata hizo mambo ya medical. Kwa hiyo ikamchukua ikampeleka kama ni India na non stop ile jet. Kwa hiyo ikitoka hapa kama ni Dubai inaenda Dubai. Kama hapa ikitoka ni India na inadondoka India.
Hiyo Adamu.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa. Bwana anasema kwamba ni wachana na mitandao, lakini ngoja muda ufike tu vitu vifike. Nafikiri Wasafi watakuwa na mambo mengi ya kufanya na watatangaza. Sisi tunasema kwa sababu tunajua tu hizo interior zake zilivyo na nini, lakini anaweza akawa anatumia yeye na anaweza kuwasaidia Watanzania wengine kutumia, na tayari makampuni mengi yanataka kutumia jeti hiyo. Kwa hiyo Sio swala kwamba itampa yeye hasara kama msanii, hatuoni kwamba kuna hasara. Tunaona kwamba ni maendeleo makubwa kwenye nchi na misaada mkubwa kwenye nchi. Yeah.
So far nyie mmefanya hii huduma kwa muda mrefu sasa, mnawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na hii huduma? Wengine labda unakuta wanaogopa kuwa face, mtu anasema kumbe mpaka una dola 400 mlikuwa mnafanya zile trip za kumbe inawezekana hivi vitu. Hebu mnawaambia nini sasa?
Yeah, Watanzania tunachosema ni kwamba tunashukuru kwanza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutangaza Royal Tour kwamba Watanzania na wamekuwa na Tanzania wenyewe wanafanya mambo ya utalii sasa, lakini watu kutoka nje wanakuja kufanya utalii. Lakini wasiogope Watanzania kuingia kwa sababu kama nilivyokuambia bei hizo ni kidogo sana ambazo zinafanya wao wakapata hata experience. Yeah. Lakini vile vile kuna makampuni sasa yameanza utapeli. Yeah, sasa nakuwa makini na hilo kwamba tunaona kampuni moja imeweka helicopter kwenye mitandao, alafu imechukua picha helicopter zetu imeweka kule ndani na namba za M-Pesa na Tigo Pesa na nini. Wale ni matapeli. Hawana helicopter wala hawana viwanja hapa. Kwa hiyo wanapotaka kupata huduma hii waende sehemu ambapo kuna huduma hiyo. Kwa hiyo kuliko kwenda kuanza kutafuta kwenye mitandao alafu unakutana na matapeli kama wale. Kama mwahi kuona kuna hiyo black helicopter inatangazwa hiyo kwamba viwanja viko Slipway. Slipway hakuna viwanja vya helipad. Yeah, kwa hiyo mtu anakwambia safari itaanza Slipway pale. Utaanzia wapi? Kwa hiyo automatically hiyo ni kampuni ya utapeli. Kwa hiyo tunawataka Watanzania wengi ambao wanataka huduma hii waje tu ufike. Siku sisi tuko siku zote hapa, Jumamosi, Jumapili, tutawapa huduma, tutawashauri, tutaangalia kila kitu, na kuna kazi ya timu ya wataalamu ambayo ipo inafanya hicho. Yes.
Shukrani sana. Mnapatikanaje sasa, namba za simu, mitandao yenu ya kijamii?
Tuna hizi namba ambazo ziko kwenye hizi branch zetu ambazo tukakupa, alafu utazipata, lakini the main operation area iko Sea Cliff, hapa karibu na Sea Cliff. Yes, hapa tunapatikana na masaa 24 tuko hapa. Kwa ukifika utapata huduma, utapata maelekezo ya hapa Sea Cliff V3 Heliport.
Shukrani sana Yusuph Kazi.
Asante bwana. Ya, asante sana.